Mike, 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 njoo! Nilijua utafanya vyema mwanangu. Atambua na ueleze toni ya dondoo hili. Lakini ukumbuke huyu ni babake Mike. Babake Mike ndiye aliyekuwa nadhani kwamba mtoto wake Mike ndiye amefanya vyema wakati wanahabari walifika siku ile Sabina alivyokuwa amefanya vyema zaidi. Sasa babake akadhani ni Mike ndiye alikuwa amehitimu. Sasa alikuwa anamuita kwamba Mike akuje kwa sababu alifahamu vyema alimefanya vizuri. Alikuwa na hakika kwa sababu Mike alikuwa katika shule ya bweni na Sabina alikuwa shule ya kutwa. Kwa hivyo tambua na ueleze toni ya dondoo hili. Ni toni ya furaha. Ombati anamuita mwanawe Mike kushangilia matokeo ya mtihani akidhani ni yake. Kwa hivyo Ombati alikuwa anadhani ni kwamba haya matokeo au wale waandishi wa habari walikuja kwa sababu hakutarajia kwamba Sabina anaweza kuwa ndiye amefanya vyema katika mtihani, kwa sababu hawakujua hilo litafanyika. Changanua mtindo katika dondoo hili. Changanua mtindo katika dondoo hili. Hii dondoo kuna nidaa, na nidaa ni Mike, alafu kuna hiyo alama ya mshangao. Kuna mdokezo mwanangu, kuna mdokezo ndio huyo. Kuna takriri. Takriri ni kurudia rudia maneno kama Mike, Mike, Mike. Eleza sifa nne za msemaji wa dondoo hili. Eleza sifa nne za msemaji wa dondoo hili. Sifa za Ombati ni gani? Ni mwenye tamaa. Alinuia kujinufaisha kutoka kwa dadake kupitia kwa mahali yake. Alipoyakosa aliamua kutumia binti ya Sabina kwa kumuoza baada ya darasa la nane ili kupata mifugo. Kwa hivyo ni mtu mwenye tamaa, hajali ila yeye apate pesa au mali. Maripota walipofika kumhoji Sabina, anaungana naye huku akijisifia jinsi alivyomlea na alivyomwerevu. Licha ya kuwa awali alimtelekeza Sabina, anawafukuza waliokuja kumposa Sabina na mifugo yao. Kwa hivyo huo ni unafiki tena, ni muongo au mnafiki. Anaadaa mwalimu mkuu kwa kuwa Sabina anapata muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani. Uongo. Tunajua Sabina alikuwa anafanya kazi zote za nyumbani pale kwa Yunuke. Anadanganya kuwa Sabina anapenda kazi za shambani, ile hali tunajua wanamlazimishiia hizo kazi. Kwa hivyo ni muongo na ni mnafiki. Unafiki mwingine unajitokeza pale wakati wanahabari walipofika, anajifanya ati sasa yeye amekuwa akisaidia Sabina, ati anamsifu Sabina kwamba ni mtoto mwerevu. Kwa hivyo huu ni unafiki. Ni msaliti, anaisaliti jamaa yake kwa kumwacha Yunuke kumtesa mwana wa dadake Nyaboke. Huo ni usaliti. Pia ni mbaguzi kwa sababu kwanza anampeleka, ni mbaguzi, anabagua kati ya wanawake kwa kati ya wana wake na watoto wa dadake. Yaani watoto wake anawabagua na mtoto wa dadake sasa si wake. Sabina tunaona anafanyishwa kazi nyingi nyumbani watoto wake wakiwa wamekaa chini. Tena tunaona anambagua Sabina kwa kumpeleka shule ya kutwa ilihali ya kina Mike wanasomea shule ya bweni. Kwa hivyo huo ni ubaguzi. Eleza mbinu mbili ulizozitumia kutambua sifa za msemaji wa dondoo hili. Eleza mbinu mbili ulizozitumia kutambua sifa za msemaji wa dondoo hili. Sifa za mtu tunaangalia matendo yake. Kwanza tunaweza jua matendo ya mtu kisha tunatoa sifa pale. Kwa hivyo mara kwanza kuna usawili wa mwandishi, kuna maneno ya wahusika wengine, kuna maneno yake mwenyewe, Matendo yake kwa wahusika wengine. Kwa hivyo hivi ndivyo vigezo tunatumia kupeana sifa kwa mtu, matendo yake anavyotacha. Kama ni mtu anatusi watu tutamuita mpyoro. Kama ni mtu ambaye anadanganya tutamuona ni mtu ambaye, kama ako na siri mingi tutamuita msiri. Kwa hivyo tunatumia vigezo hivi kupeana sifa za muhusika. Tambua na ufafanue madhira yanayomsakama mhusika mkuu katika hadithi ya Sabina. Mhusika mkuu ni Sabina, ndio. Kuna kufiwa na mamake Nyaboke na kuachwa mikononi mwa babu na nyanya yake. Babu na nyanya yake pia wanafariki akiwa darasa la 5. Kwa hivyo anapata matatizo sana wakati mzazi wake Nyaboke anaaga dunia, kisha anaachwa na baba, na babu na nyanya, na wao pia wanaaga. Kwa hivyo anabaki akipelekwa kwa mjombake Ombati na Yunuke ambao wanamtesa. Alifanywa kichakazi, hiyo ni tatizo lingine lililo mkabili. Alitumikizwa sana nyumbani kwa mjombake ambako alifanya kazi za kila aina zote. Anapokea kichapo kutoka kwa Yunuke baada ya kuchelewa kutoka shuleni. Hayo ni baadhi ya matatizo yanayomkumba Sabina. Anatusiwa sana na Yunuke. Anaitwa Baradhuri, anaitwa Kiokote, anaitwa Mjalahana na kadhalika. Kuna kusingiziwa. Sabina anasingiziwa kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na wanaume fulani ambao Yunuke hawataji. Kwa sababu siku ile alipomletea barua kutoka kwa mwalimu, alisema usiniletee barua ambazo umetoa kwa wanaume. Kuna kubaguliwa, binamu zake wanasomea shule za bweni huku yeye akisomea shule ya kutwa. Huko hiyo ni matatizo. Kuna kunyimwa nafasi ya kudurusu. Yunuke anazima kipatali, inafaa kuwa kipatali, hivyo kumnyima Sabina nafasi ya kumalizia kusoma alichokuwa akisoma. Anamzimia. Kwa hivyo Yunuke hakutaka asome. Hayo ni baadhi ya matatizo yaliyompata Sabina. Kuna kuozwa ndoa za mapema. Mjombake, inafaa kuwa mjombake Ombati anapanga kumuoza kwa kijana mwendesha pikipiki, hivyo kuzima ndoto yake ya kuendelea na masomo. Kupuuzwa. Yunuke na Ombati waliziona juhudi zake masomoni kama kazi bure. Ndio maana wakati ule wanahabari wanafika hawakudhamini ama hawakudhani kwamba Sabina ndiye aliyekuwa amepita mtihani, walimpuuza. Kuna kukosa malezi ya wazazi wote. Babake aliyempachika mimba mamake Nyaboke alimtoroka akamwacha. Kwa hivyo Sabina hakumjua baba yake, hakulelewa na baba. Kwa hivyo kuna kukosa malezi ya wazazi.